Na viongozi mbalimbali, lakini pia na kocha wa Mabonye FC. Kocha Mabonye FC, karibu sana bwana.
Asante mheshimiwa.
Kwa jina unaitwa nani kwa jina?
Kwa jina naitwa Ismail China, ndo kocha wa Mabonye FC. Ninao furaha kubwa juu ya ushindi wa leo, lakini ushindi wa leo hii ni lashalasha. Kuna mtu tunamtafuta na huyu mtu si mwingine ni Stand United. Tunawaambia Stand, tunawapa salamu, tukutane siku nyingine inayokuja.
Tunajiandaa sana hatua ya nusu fainali. Bado hujafahamu nani unakutana naye. Kama ni Stand United, kama labda ni timu nyingine, la kama ni Kanisani. Lakini wewe unazungumzaje ushindi huu wa leo kwanza kuhusu kwenye kikosi chako?
Ushindi wa leo, kikosi chetu ni kizuri, kikosi kinaelewana, ushindi ni mzuri, lakini nina imani kubwa Stand United tutakutana nao kwa sababu timu waliokuwa nao ni ndogo kanisani. Yaani sisi amu yetu ni Stand United ili tuizime Mkuranga, tuthibitishe kuwa ni mabingwa wa Police Cup, pia tunakuwa mabingwa tena wa Chobo Cup 2023.
Asante sana.
Asante.
Naam, huyo ni kocha Mabonye FC. Yeye anasema hamu yake ni kukutana na Stand United. Ndio furaha yake itakuwa imekamilika na sio ushindi wa leo. Tunazungumza na mfungaji ambaye yeye ndo ameipeleka nusu fainali leo timu ya Mabonye FC. Hongera sana.
Asante sana.
Nini siri ya mafanikio?
Ni kujituma uwanjani na kujua nini unafanya, na isitoshe mimi ni mchezaji ambao ni chipukizi, naanza na lengo nicheze ligi kuu ya Tanzania na nje ya Tanzania nicheze kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kimenifanya nipate matokeo na kuipatia timu yangu ushindi wa bao 2 binafsi. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaizungumzaje michuano hii kwanza kwenu nyinyi wachezaji na kupeni fursa?
Kimsingi inatupa fursa kwa sababu kuna watu tofauti tofauti wamekuja kuangalia burudani. Inawezekana kuna watu ambao ni viongozi kwenye timu fulani, naamini wanaweza kutusaidia tukafika zaidi ya hapa tulipofika.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.